Kwa sababu mahusiano tunajua sisi wazee wengine kwa utaratibu wa utamaduni wetu, mtu akija kiposa ndo unayajua mahusiano, lakini mahusiano ya nje siyajui, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo muulize mwenyewe, ila bado hajaposwa, hakuna mahari. Kama kuna mtu ana mapesa yake aje, sio pesa nyingi, sio Zanzibar hatuna mahari makubwa, mahari yetu madogo. Unaweza kuja tena msaafu na tasbihi ukaoa.
Tumeona sasa hata mamake Zuchu kumbe hapendezi kabisa na mahusiano ya mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz. Ameaddress, na hizo ni clip za video ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani si kwamba hiyo clip ipo tu hapo, lakini hata watu wengine wengi wamejiuliza, na ndio maana imezidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially nikiwa nazungumzia IG, lakini pia na Facebook, hata na mtandao wa X. Sasa kuna watu wengi ambao wanauliza maswali mengi sana, especially kwamba ni kwa nini mama yake na Zuchu amekuja kuaddress. Hatimaye Zuchu yeye hapo hajawahi kukana kama yuko na Diamond, na sasa hivi anadhihirisha kabisa, hata kwenye majukwaa anazungumza sana sasa hivi kwamba yes, yeye ana date na Diamond Platnumz. Kipindi kile mara ya kwanza alikuwa anakanakana, alikuwa anakataa kabisa, hata mamake alikuwa anakataa, anasema yeye anachokijua ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Lakini hata kwenye clip ya video nadhani mmesikiliza vizuri na mmejua kabisa kwamba hata mama yake na Zuchu hakubaliani kabisa na hiyo issue ya mwanawe kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Haja agree, hajakubali kabisa, na ndio maana amesema kwa utamaduni wa kina mama wa Kiafrika, ukiwa na mahusiano yako ya kimapenzi na mama hayatambui, ujeja kutolewa posa, hayo ni ya kwako, lakini kwa upande wa mama yeye hayafahamu na wala hayahusiki. Lakini tunajua kabisa hata na mamake Wema Sepetu alikuja kwa address na akasema kabisa kwamba hapendi maisha anayoishi mtoto wake ambaye ni Wema Sepetu, especially akagongea katika sehemu nzima ya mahusiano yake pamoja na Whozu, akachukizwa. Sasa ndicho hicho ambacho pia anakifanya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kuona kabisa kwamba yeye yupo pamoja na Diamond Platnumz, wanafanya vitu vingi, wanadumu, wanakaa, lakini mama yeye hajapokea posa wala hakuna mwanaume yoyote amesema, na tumemsikia hapo vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba warembo hao wawili, mastaa hao wawili, kwa sababu Zuchu sasa hivi ameshakuwa ni star, tunamjua anafanya vizuri katika industry ya muziki, tayari ameshakuwa na jina, ni star, na wote hawa wawili wameshapita kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Yaani Wema alisha date na Diamond Platnumz, na tukio lililokuja kutokea ni kwamba mpaka sasa hivi haeleweki tena, na sasa hivi Zuchu naye yuko kwa huyo huyo Diamond Platnumz, na akaya akijua kwamba huyo Diamond alishakuwaga na Wema Sepetu, na bado urafiki wa Wema Sepetu na Zuchu ukoje? Uko vizuri sana, ndio maana tunaonaga Zuchu atakuja ata comment kwenye page ya Wema, sometimes Wema pia ata comment kwa Zuchu. Sio ile close vizuri, lakini ni watu ambao wakikutana wana meet, wanaongea, lakini sio yule close friend wake sana, ila ndo hivyo kwamba wana communication nzuri, wana ile cooperative nzuri, wanayo cooperation nzuri tu. Lakini kiukweli Zuchu amekuwa naye pia akijinadi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, ingawa mama mzazi naye ameungana na mama yake Wema Sepetu na kusema kwamba yani mzazi wa Kiafrika bana siku zote huwa hatambui kabisa mahusiano ya watoto ambayo yeye hayaelewi. Kwa hiyo tunaona hata mama Zuchu ameeleza hivyo na amesema wazi kabisa hata Zuchu wake yeye mwenyewe anajua tu kwamba wao ndo wana date, lakini yeye hajui chochote, na amesema yeye hajui hicho kitu kwa sababu Diamond hajaenda kumposa binti yake, na akasema huyo mwenye miela yake aje ampose mwanangu, ndo akasema si ana pesa, aje alete hizo pesa. Na akasema kabisa ya kwamba yani hata Wazanzibari kumposa binti hata utumii pesa nyingi, unapeleka tu tasbihi na msaafu, basi unampata binti wa Kizanzibari, binti wa Kiislamu. Kwa hiyo mama yake ameweka wazi na amezungumza, lakini Zuchu amekuwa akituponda sana na akisema kwamba inatuuma kuona yeye na Diamond wamedumu mpaka leo. Zuchu amezungumza na amesema hayo kama siku 7 zilizopita, akasema kabisa wale ambao wanaonea penzi la kegere wakiwa wakijua yani wataumia sana, kwa sababu bado yani yeye pamoja na Diamond wamedumu na wataendelea kudumu, maana walimwengu walikuwa wanasema sana kuhusu penzi la Zuchu na Diamond, wakawa wanazungumza sana, lakini wakaja wakasema kwamba kuonekana kwa ukaribu wa aina yake Na mama mtoto wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya, Zuchu hatimaye itakuwa amepigwa chini. Lakini Zuchu ndo akaja sasa ile alivyokuwa yuko Arusha akavunja ukimya kwenye Wasafi Festival Arusha, akasema kabisa kwamba yeye hapo bana hakuna chochote, watu tu wanahisi kwamba yeye hapo kapigwa chini na wanafurahi sana, lakini yeye amesema ni kawaida kupigwa figisu na yeye ameona ni kawaida tu na kuchafuliwa kwenye penzi lake na Diamond, na hao wanaofanya hivyo ni wale ambao wanaumia ndani kwa ndani kwamba penzi lao limeweza kudumu kwa muda mrefu bila kuachana. Hivi kwani Zuchu amedumu kwa muda gani kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz? Kwa sababu as I know ni kwamba ni kwa muda mfupi sana. Sasa sijui ni muda gani mrefu huu ambao yeye Zuchu anauzungumzia hapo. Yaani ni muda mrefu upi jamani anauzungumzia hapo kwamba yeye amedumu na Diamond? Hivi Zuchu amedumu na Diamond Platnumz kama alivyodumu na Zari, kama alivyodumu na Wema Sepetu? Yaani Zuchu bado mtoto mdogo sana kwenye haya mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Bado yani age bado haijaenda. Yaani sio nikizungumzia age kwamba miaka yake ama umri wake, hapana. Nazungumzia kudumu kwenye hilo penzi analolizungumzia yeye na Diamond Platnumz. Nataka tu nimshauri atulie tena, atulie tena kwa kutulia kama jua maji na kuambia, kwa sababu bado kabisa haja experience vitu vingi na hamjui vizuri huyu Diamond ambaye yeye anamzungumzia. Sasa kwa mfano, watu wengi sana wanakuwa wanazungumza na wanapenda kujua kwamba ni kwa nini mama yake na Zuchu amezungumza hayo, ni kwa nini Khadija Kopa ameweka wazi hayo. Ameweka wazi ni mama jamani, yule ni mama, ana uchungu, kambeba mtoto wake miezi 9, kamlea, kamkuza, yani from nowhere tu mtoto wake ana title uanze kumng'ang'ania. Ndio maana akasema yeye yuko tayari kupokea mahari, na akaulizwa kwamba ya Dangote, ya Simba, ya Chibudenga, akasema hapana, mtu yoyote ambaye atajihisi kwamba anaweza kumtolea mahari aende akatoe amoe Zuchu, lakini sio mtu yoyote kama ambavyo mama amezungumza. Yeye amesema tu hivyo, lakini tunajua hayo mahari unaleta wakati binti hajakukubali ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nahisi mama ni kujibu tu katika kujibu kwake, lakini Zuchu amesema kwamba anaelewa fika kuwa kuna mahasidi wengi ambao wameketi pembeni na wanasubiria tu kitu kidogo kitokee ili wapaze sauti zao za shangwe kwamba ameachwa na Diamond, jambo ambalo hata hivyo alisema kwamba halitokuja kutokea na wanaosubiri bora wajishughulishe na mambo yao mengine. Sasa nataka nimkumbushe Zuchu kuna hali ambaye pia anatumiwa na Diamond Platnumz, lakini pia kuna wengine ambao yeye hawajui ni maside chick, na kuna mababy mamas ambao wamezaa na Diamond Platnumz na wako single kama Tanasha Donna Oketch direct tuende tu. Lakini pia nataka nimjuze kwamba Diamond ana wish aungane na ex wake mmoja ambaye ni mama mtoto wake ambaye ni Tanasha ili wakae vizuri mambo ya nyooke. Sema ni vile tu Tanasha hayuko tayari, lakini akae akijua anajidanganya jamani. Kuna kina Aaliyah, kuna maside chick kibao. So mimi naona angefuata tu kama mama anavyosema, aje atolewe posa, awekwe ndani. Akumbuke Wema Sepetu naye alifanyiwa mbwembwe zote hizi, lakini hamna lolote lilotokea. Zari the Boss Lady mpaka pete ya uchumba, lakini hakuna ndoa iliyotokea. So tumpe muda tu, alafu asizungumze akamaliza maneno yote jamani. Akumbuke kuna kesho.